Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya DUDUBAYA kutoa kauli yake kuhusiana na penzi la Marioo pamoja na PAULA, ya sio kwamba hilo penzi haitofika mbali kokote, kwa sababu yeye anachokijua na anachokiamini ni PAULA kuwa na wanaume wengi, ana wanaume zaidi ya mmoja. Yaani maanake ana date na wanaume zaidi ya mmoja, si Marioo tu. Kama nyie mnaamini kwamba PAULA yuko na Marioo peke yake, DUDUBAYA yeye anaamini PAULA yuko na wanaume zaidi ya mmoja, maanake ana Marioo lakini pia yupo na wanaume wengine. Konki Master anakuambia kitu kama hicho ndo kiko hivyo na hakitokuja kubadilika. Marioo aendelee tu kuvumilia, lakini ipo siku watakuja kuachana. Nakwambia kwamba kama alianzia kwa Rayvanny, lakini mwisho wa siku Rayvanny wakashindana akaenda kwa Marioo, basi ndo hivyo hivyo ambavyo atatoka tena kwa Marioo ataenda kwa mwanaume mwingine. Wakati PAULA yeye akisema kwamba mwanaume wake wa mwisho ndo huyo, lakini Konki Master yeye anaona kabisa hakuna penzi hapo, haitofika mbali na watakuja kuachana muda si mrefu.
Sababu alianza kwa Rayvanny akaisha. Sasa sijajua ndio yale mahusiano ya kwenye mitandao sasa. Kwa hiyo sijui kama atafika, kwa sababu mimi ninavyokiamini PAULA hana mwanaume mmoja. Ushanielewa? PAULA
Nzito hiyo.
Unielewe vizuri, yani mimi PAULA hawezi kujibu kitu chochote kwa sababu mimi kama babake, kwa sababu P-Funk Majani, mimi na P-Funk ni marafiki. Ushanielewa vizuri? Masajai ni marafiki. Lakini vitu vinavyoendelea vya PAULA pamoja na mamake Kajala ni vitu ambavyo unajua kabisa hii familia imepotea.
Huyu hapa baada ya kuwa ametoa hiyo kauli, huyu akasema kwamba jamani, naona mzee yeye akashafika zake mbali. Anyway, PAULA kuna lolimodo wako huku akatoboa maisha, anasema hutofika mbali. Basi kwamba anahitaji kuonewa huruma huyu kaka. Yaani kikweli mpaka moyo wangu unaniuma nikimtazama alivyokuwa na sasa hivi alivyo, kiukweli mpaka moyo wangu unajawa na simanzi moyoni. Kikweli nimeumia mno kumuona DUDUBAYA yuko hivi. Hapana nini wa Tanzania, mwacheni PAULA maisha yake. Wasema huyu ndio kaamka nini? Mbona tushagatoka kuongelea habari za PAULA? Ye mwenyewe kapotea, ndio anatafuta pa kutokea. Wasema kwamba nyie DUDUBAYA kweli au ni mwingine? Jamani, mbona amekuwa wa hivi? Yaani kikweli maisha yanabadilika sana. Wasema mbona akachoka hivi jamani, uwi kaisha kanyongologota. Yaani kanyongologota kweli kweli. Huyu anayehoji sasa yametoka wapi jamani? Wasema kwamba huyu akazeeka vibaya nyie hadi sio poa. Da, nilijua ni muhogo mchungu, kumbe ni Konki Master. Haya maisha alikuwa wapi kwanza? Wasi kwamba kama huna cha kumwongelea mtu sema hufahamu, basi inatosha, na yenyewe ni jibu zuri tu. Hiki ni kizazi cha kina Goliati akijaisha huyu yule aliyeshikwa na pepo la nguruwe kwenye movie ya Yesu, si ndio yeye? Wasi kwamba subiri Mange akufahamu vizuri, ataruka na wewe kwenye app yake. Huyu ni DUDUBAYA jamani, kama sio sauti mimi nisingemjua. Da, maisha yapo kasi kweli kweli. Mwamba sijui amekuwaje. Da, huyu baba maisha yameshampiga kweli kweli. DUDUBAYA Konki Master, nifundishe kunyamanza, mbona kama kichaa hivi, mvi hadi kwenye meno. Du, haya maisha yanabadilika sana. Dudu kaamka tena huku jamani. Rayvanny yupo wapi jamani? Amchukue huyu baba hata ampatie chochote, maana mwamba kikweli amebadilika, amekuwa sio yeye tena yule ambaye tulikuwa tunamjua. Wasi kwamba Konki ikawa kama mzee Warioba kasoro yao kugombania kati. Anaomba apumzike, kachoka sana huyu baba. Sijui alikuwa wapi jamani, maisha yanabadilisha watu. Huyu mdudubaya mbona kama jini sasa, amebadilika kwelikweli. Wamepotea yeye kapatikana, kwani huyu kimemkuta nini? Mbona ghafla hivi? Wasi kwamba hili hebu alisimweke mtoto wa watu nuksi. Wasi kwamba ameulizwa swali ndipo kajibu, eleweni. Siku hizi PAULA hatrendi wakati Rayvanny alitesa kwelikweli kwenye mtandao. Asema jamani, siku hizi kweli PAULA hana mvuto tena, wala hatrendi kama ambavyo alikuwa na trendi zamani.
Wasema kwenda zake huko nawe naye tumesha kuchoka sasa. Umerudi tu kwanza, umeshajichokea mwenyewe, hata kujibiwa haitakiwi ujibiwe na mtu. Acha bangi wewe, ndio umepotea kabisa, fanya ibada, umri umeshakwenda. Wasema bado hajasema mpaka aseme. Huyu kisha kuwa Washami waliokimbizwa na kishindo cha wakoma. Sasa kwani si ni DUDUBAYA jamani au ni nani huyu? Mimi simuelewi kikweli. Jamani, katoka kufukuliwa Libya, mijengo iliyoanguka. Du, maisha haya ni noma kweli kweli. Huu ndio mwisho wa watu wanaokaa kunenea watu mabaya. Wasema siku hizi alikuwa wapi huyu? Mbona amechakaa hivi? Mbona kama DUDUBAYA jamani huyu, lafudhi yake. Wasema Kajala na PAULA nyie ndo maana mmeshare bwana moja. Njoni msikie huku Konki Master akiongea. Acheni kuwa mnajaji watoto wa watu jamani, hata nyie mezaa na kila mtu Mungu anampangia maisha yake. Mungu ndo anajua atafikisha wapi jamani. Dudu ameagiza movie angetisha sana. Watu wa movie chukueni huyu DUDUBAYA anafaa kwa sasa kwenye matumizi yenu. Jamani, simpumzishe mtoto wa mwenzenu jamani, vyovyote alivyo tu, mkosoaji ni mora. Pia hakuna mwenye uwezo wa kuumba hapa duniani. Yaani kukikucha tu ni PAULA, kila mja ni PAULA. PAULA, PAULA. Mtafutieni dunia yake basi awapishe. Mnataka hadi afe ndo mfurahie? Yaani kwa kweli wa Tanzania si tupoje? Mnamwandama mtoto mdogo. Mmeshindwa kuelewa au ndo kutaka kurudi mjini. Kama kweli ni rafiki wa baba yake, basi huyu baba wa PAULA shida mzee anarana. Huyu Mungu amsamee. Mara Master J anahusikaje baada aombe toba na msamaha, aongeze dhambi juu ya dhambi, hajachakaa bado huyo. Wewe endelea tu kumwongelea mtoto wa watu uone utaishia wapi, utaishia kubaya zaidi ya hapo. Kwanza angenyoa hizo nywele na ndoaje wamfanyie mahojiano. Sasa mnamfanyia mahojiano mtu kachoka hivyo, halafu nyie mnafurahia kabisa, mnajiona mko sawa. Yaani kikweli hapana. Hata kama nitasema nina wivu, lakini mimi sina wivu, nawaambia tu kweli. Mimi naona kama vile mbona kama vile mwamba amejipoteza kabisa. Ila hamna shida, sisi acha tuendelee kutazama tu hii movie inaenda kuishia wapi. Wasa kwamba yote kwa yote, yeye ndo kashasema. Tunafanyeje kwa mfano sasa? Tunafanyeje? Acha watu waenjoy. Acha watu wafurahie. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa ya kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info ambazo daily sisi tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online.